Mimi pointi ya kwanza nataka kuambia Mr. Ruto, sababu mimi simtambui kama president, namuita Ruto.
Correct. Wewe uko sawa.
Ruto, ambia bibi yako akae chini, ambia bibi yako aketi chini. Mama Margaret Kenyatta tulikaa karibu miaka 2 kabla Wakenya hawajamjua. Usituanzie kisirani ati mama ati bibi yako anaenda Korea ati sijui missionary. Anatuletea nini sasa Kenya?
Hatujui.
Watu hawana unga, umeongeza school fees, umeongeza mafuta, umeongeza
Mapasta watoto.
Ametoa Linda Mama, ametoa mpaka Linda Mama.
kila kitu, umetoa Linda Mama, umetoa kazi ya vijana, umetoa
Mpaka pesa ya wazee. Pesa ya wazee.
Pesa ya wazee,
Pesa ya
wewe
Hakuna sasa ni nini
wazee.
Pesa ya wazee hakuna.
bwana?
bibi anaenda Korea kufanya nini?
Mwambie bwana.
Hey, yawa.
Aende kanisa.
Huyo mwana mama Rachel Ruto hajafika menopause. Pea yeye mimba akae chini alee mimba miezi 9.
Hivyo. Hatutaki mambo ya nini.
Usituletee kasheshe hapa, una vipindi kila siku vipindi na kasheshe. Wachana na hiyo story.
Achana nayo.
Sisi tumechoka wa Kenya. Unatuambia saa hii ati tuongeze, umeongeza school fees, watoto wanaenda January shule, umeongeza school fees. Unaambia wewe unatoa pesa, bibi yako anaenda Korea ati missionary.
Watagoma hiyo. Watoto watagoma. Wewe ulisoma wapi wewe?
Missionary kufanya nini?
Tunakuangalia.
Mr. Ruto, sisi tumechoka na hiyo sarakasi yako. Tumechoka na sarakasi yako. Na hatutavumilia. Mimi naomba wa Kenya tuingie barabarani. Hii serikali hii tusipoingia barabarani hatutaishi miaka 5 tu, hatutamaliza. Wengi watakufa. Wengi watakufa. Bibi ya president anaitwa Ruto, Mr. Ruto, jamaa wa Sugoi. Mimi sijui kama ulipita kura, sitambui. Wewe hukupita kura.
Yeye ni president wa Venezuela.
Sisi tunajua Raila ndiye alipita kura. Wewe ambia bibi yako aketi chini. Kama huwezi keti chini, pe mimba. Hajafika menopause. Mtu anafikanga 55, 60 ndiye atakuwa amefika menopause. Huyo Rachel Ruto baada ya kona 40s. Patia yeye mimba, wewe bado ni kijana mdogo, unasema wewe ni kijana, pe mimba kae chini. Ukipea mimba atakae chini. Pesa ya mnatupa saa hii mnatupatia baby.
Tapiga na hii.
Na bibi yako anaenda Korea. Na sisi tuchange pesa alafu bibi yako aende Korea tena. Wacheni ujinga bana. Usitubebe sisi wajinga. Wajinga walisha Kenya ndio iko na watu werevu sana. Wajinga wako Uganda. Hiyo maneno enda Uganda, fanyia hiyo Uganda. Maneno mengine yenye natasema na inaniuma sana. Ati Musalia Mudavadi kusema anaunganisha Waluya. Musalia Mudavadi, wache nikwambie, mimi kama Mluya, mimi wa kutoka Bungoma County, hakuna siku hata moja mtu kutoka Maragoli atakuja kuunganisha Waluya kutoka Western. Kama kulikuwa na kingpin wa Waluya alikuwa the late Right Honorable Wamalwa Kijana peke yake. Wewe na hii tumbo yako hii unakujanga unasema naingia debe na uendi debe. Unasema unaingia debe na uendi debe. Hakuna siku utatuambia utaunganisha Waluya. Uliitisha mkutano ya bunge, hiyo ni chai ulikuwa unawaitia, wamekunywa chai, wachana na Waluya. Ungekuwa mtu Mluya mwenye unataka kuunganisha, ungeingia kwa debe hii 2022, ungeingia kwa debe 2013 uliingia na tukaelewa umeingia umeanguka. Ungekuwa kwa debe tujue kweli umeanguka, lakini uliona milioni 300. Na by the way, Wetangula anakuanga mjanja kushinda Mudavadi. Wetangula anachoranga hesabu zake. Hata
Wetangula is a stupid person.
Wetangula, acha kusupport Wetangula.
ukiangalia kura zenye zitoka Western, Wetangula deliver. Musalia alitoa nini?
Mwenye anapigwa na bibi pia unasema ni Wetangula.
Alitoa nini?
Wacha kuinsult kiongozi bwana.
Kiongozi gani?
Alitoa nini? Mr. Musalia Mudavadi, sisi Waluya bado tuko na Raila, the Right Honorable Raila Amolo Odinga.
Speaker bwana.
Sisi wananchi. Wewe ukikuja na hiyo yako kuunganisha, unganisha wabunge.
Contact magari
Na wabunge Kakamega ni wabunge 12. Bungoma ni wabunge 9. Busia ni wabunge 8. Unganisha hao, muende Sugoi, mkule Sugoi, 2027 Ruto anataka kuiba kura tena, ibia yeye. Lakini Musalia huwezi ongoza hii Kenya kama uko na hiyo ujinga. Saa hii umeingiza 60. Umeingia 60. Ruto akitoka 2032 ati unataka kumwimbia kura, aingie 32 utakuwa na miaka ngapi? Utakuwa mzee kama Raila. Na ulikuwa unasema ati Raila ni mzee. Musalia, tafadhali toka kwa hiyo rent, rudi kwa opposition bwana. Hii kitu umepewa sio kiti ya kukusaidia. Ni kiti ya kukuumiza. Na Ruto alipiga hesabu, aliona Waluya ndio watanisumbua. Gachagua ni mwenda wazimu, hawezi sumbua Ruto. Gachagua hawezi sumbua Ruto. Huyo ni mwenda wazimu. Na hata hajielewi. Hajielewi. So Ruto alijua Waluya ndio watasumbua yeye, na akasema Waluya wakuje kwanza.
Sasa ile imefika kwangu, mniambie nikuje niongee.
Hata Mudavadi hakutoa kitu chochote, lakini ako ndani ya serikali. Prime Minister kwani iko wapi kwa katiba? Mlisema ati Raila hakuwa ndani ya katiba. Wewe uko wapi? Musalia Mudavadi uko wapi? Kikatiba uko wapi?
Hana kazi.
Ana kazi.
Musalia hana kazi.
Umesukuma hapa Mudhuru anakula maembe hapo, unaangalia watu kama wanaenda. Musalia bwana, kuwa na akili bwana, wacha kuwa na tumbo. Tumbo haitasaidia Waluya. Tunataka tuone Waluya Pan Paper imeamuka, Nzoia imeamuka, Mumias imeamuka, tumepata kazi huko. Tunahangaikia Nairobi, unga ni 200, hakuna kazi, unatuambia tuunganishe Waluya.
Saa hii we
Unga ifanye nini? Unga ni 250. Ambia Ruto ashughulike na economy kwanza.
Na asituletee GMO.
Na ugali.
Aje GMO atuletee.
Asituletee GMO.
atuletee hivyo.
Alisema Uhuru Kenyatta anafanya ukora. Ati ile Ukraine haiwezi leta shida hapa Kenya. Sasa ameingia kwa kiti. Alisema namna gani? Atuletee, hakuna GMO tutakula. Na sisi Waluya hatutakula ugali. Kama kuna hiyo ujinga hatutakula ugali, wewe kula na mtoto wako. Hatutakula GMO.
Wale walipigia Ruto kura ni Wakikuyu.
Hatuwezi kula GMO.
Wakikuyu wakule GMO.
Ile kitu naomba Musalia.
Kule hiyo
Ile kitu naomba Musalia.
Wakule wakufe.
Usikuwe unasanya Waluya upeleke Sugoi tena 2027. Sababu mnajipanga kuiba kura ya 2027. Sababu Ruto anasema anataka kuondoa Cherera na wale four commissioners. Kwa nini? Kwa sababu gani? Hiyo ni kujipanga kuiba kura. Na sasa mara hii hatuwezi lala. Mara hii hatuwezi lala. 2022 hatujapigana, hakuna vita imetokea, tumetulia.
Wataona vita.
Sasa mara hii kama mnaona Kenya itawaka, iwake mara hii.
Naongea
Hamwezi kutuchezea kila mwaka, mnatuchezea ujinga. Sisi wajinga.
GMO.
Sisi wajinga. 2027 Raila the sixth. Raila the sixth. Hakuna mtu mwingine hata William Ruto hata tatu huwezi maliza. Tuende maandamano miaka 2 uende nyumbani.
Sugoi direct.
Sugoi, uende Sugoi kwanza ujipange kuongoza Kenya. Ukiwa na akili ya kuongoza Kenya ndio tujue, oh, sasa wewe unaweza, tukupatie. Unaweza kuja aje uongoze mbele ya Raila? Aje. Na badala usaidie wa Kenya unaendelea kuwaumiza. Saa hii president unasema school fees imeongezwa. Kila kitu umeongeza.
hai Januari imeenda.
Ulisema unga tutashukisha.
Wapi?
Mudavadi alikuwa anasema ukipiga kura unapigia unga. Saa hii unga iko wapi?
Saa hii imeenda
Unga iko wapi?
Uliza Wakikuyu.
250. Imeenda wapi?
Iko wapi?
Uliza Wakikuyu.
Hata Waluya, hata Wabukusu wa Bungoma walipigia Ruto.
Hapa Wabukusu.
Saa hii tunalia.
Walipigia Ruto.
Wamefunga shule. Wewe Ruto.
Wabukusu wa Bungoma walipigia Ruto kura.
Wewe Ruto.
Wacheni kupinga president sana bwana.
Wananunua unga pesa ngapi?
We.
Lazima
Wananunua unga pesa ngapi?
Wacheni kupinga president sana bwana.
ambiwe.
Mr.
Wacheni kupinga president sana bwana.
Ruto. Mr.
Ameongeza school fees.
Ruto, tafadhali.
Ama kuna mtoto.
Mimi sikutambui kama president, mimi nakuita Mr.
Hamutapinga yeye sana.
Ruto.
Januari.
Jamaa Sugoi, jirani yangu hapa, mimi natoka Webuye, jirani yangu.
Bibi akipata mimba saitani. Bibi akifanya nini saitani?
Tafadhali.
Wacha ambiwe.
Hii Kenya si yako.
Wacheni, anaambiwa nini?
Hii Kenya ni ya Wakenya wote. President mwenye ameretire Uhuru Kenyatta ametoka kwa kiti kama bibi yake hajakuwa kwa media, hiyo vitendo huyu Rachel Ruto anafanya. Tafadhali
Vibaya.
Ruto, kaa chini na bibi yako, enda Sugoi, pea yeye mimba, akae chini, atulie. Hii Kenya iongoze na wanaume, si wanawake bwana.
Sio Deno alafu Nuru.
Nuru aongee.
Patia Deno. Nuru, patia Deno alafu.
Nuru wewe acha.
Bado bado na wewe.
Nuru bado.
Acha.
Tulia, ni Deno alafu Nuru.
Nuru wewe tulia bwana.
Hiyo hatupati nafasi. Nuru ataongea.
Thank you very much.
Sawa, asante, ongea tu.
Ona, wacha huyu. Alafu yeye alafu.
Mimi ninataka kusema namna hii.
Songa nyuma Deno.
Nuru, niwachie niseme.
Wale watu walipiga kura wanajulikana, si ndio? Ni wale watu wa wale Mount Kenya na pale Rift Valley na Wabukusu kidogo kutoka Bungoma.
Kimia nafasi
Na raundi hii walisema tukipiga kura tunapigia unga. Hatukuwa tunajua tunapigia GMO. Sasa mimi naomba William Ruto, maana unataka kuleta GMO. Hiyo GMO tafadhali, Container ya kwanza ikifika ilandi Mount Kenya. Container ya kwanza yenye itafika tu pap Mount Kenya. Murang'a, ikitoka Murang'a ingie huko Nanyuki. Mimi naombea Wakikuyu pole, wakule GMO mpaka wakufe.
Wapige mokimo.
Mimi siwapembelezi. Saa ile sisi tulikuwa tunawaambia huyu William sio mtu mzuri bwana, wanatuambia eti ni bottom up. Sasa si bottom imefika, bottom ni GMO. Mimi ninaomba hawa Wakikuyu wakule na wako na kaunti ngapi by the way hawa Wakikuyu? Wako na kaunti 9. Aweka paka Wameru. Wameru paka wakule GMO pia ili wakufe. Si wanasemanga hao ni wengi sana. Tunataka kupunguza population ya Wakikuyu na Wameru.
Si wengi, hao ni Waluhya.
Ama namna gani? Alafu mimi ninaomba, maana mimi kama Mluya nilipigia baba.
Na watu wa Sugoi wakule mwambio.
Sisi watu kutoka hiyo Mount, kutoka pande ya Western Mombasa, hiyo eneo ingine tulipigia baba. Sisi tusikule GMO. Sisi tunakula mahindi yetu ya kawaida. Ili ama jamaa ikifika 2027 Wakikuyu watakuwa wamepungua, Wameru watakuwa wamepungua.
Na sisi tuko wengi.
Sasa na sisi tuko wengi.
Wengi.
Sisi tunaamka tu tunapigia president.
Na tupitisha president.
Wakikuyu bado watakuwa tu mtu unajua ukikula saa hii GMO inafanyika namna hii, kama watu hawajajua. Wewe unanona tu, unafura tu, unafura tu. Alafu malaria ikikuja tu pap, unaanguka unakufa. Mimi naomba tu Wakikuyu wakwe wanaanguka wanakufa. Hivyo maana watu ambao wamesumbua hii nchi ni hao Wakikuyu. Wakiambiwa pigia president ako na akili, mnaenda kupigia ati kazi ni kazi. Sasa si kazi ilipatikana my friend.
Bottom up.
Sasa si ni bottom.
Bottom up.
Hata saizi walidanganywa eti watakuwa ati kuna hustler fund. Eti mama mboga, mamangu imagine mamangu anakatanga mboga.
Ete boda boda.
Sasa nilimuuliza mama yangu, mama, utapata hustler fund? Akaniambia mtoto wangu, kumbe hiyo ilikuwa kipindi. Hakuna hustler fund, hakuna. Kumbe alikuwa anatudanganya tu tumfuate sisi watu maskini. Ruto alitumia sisi maskini ili akuwe hapo juu na sisi tuendelee kuwa bottom. Ni sawa tu. Akaniambia mtoto wangu ni sawa tu, 2027 tunamngoja, sijui atakuja na slogan gani. Nikamwambia mama, si mimi
Ya Jose Camargo.
nilikuambia kuwa hakuna bottom. Ukasema ati ndio hiyo. Sasa saa hii angalia. Sasa saa hii si walisema ati usipolipa hiyo loan unakaa ndani seli miaka ngapi?
Miaka 10.
Miaka ngapi? 5. Mimi naomba Wakikuyu wachukue wafungwe wote. Si wanasemanga hao ndio wanabiashara. Hao ndio wanabiashara, wanajijua sana, wanajua kufanya biashara kuliko sisi. Mimi ninaomba Hustler Fund ikikuja TV December pap, we Mkikuyu kimbilia. Na ninaomba Ruto usipembeleza ama jamaa ukosa kulipa. Weka pingu, weka ndani. Wakikaa ndani wengi hawatakuwa na candidate. So kwa hivyo sisi tutaleta candidate, alafu tupenye hii kitu. Si watakula GMO, wakule loan, wafungwe, wengine wakufe. Sisi hapo tuko sawa. Sasa sisi watu wa Mombasa msikuwe na shida, GMO itafika Mombasa. Sisi tunaendelea kushughulikia, sisi kama watu wa Azimio tunaendelea kushughulikia hii maneno, lakini tumefungulia GMO ikuje tu Mount Kenya. Wale watu walipigia William Ruto, hata Wakalenjin, nyinyi ni majirani zetu, tutawahurumia kidogo, maana nyinyi hamkwangi wabaya sana, lakini tutapigia tu.
Pia wao wakule.
Hapana.
Wakule hiyo GMO.
Wale watu tutazuia wasikule GMO ni wale wako karibu na kwetu pale Trans Nzoia, unapakana na Bungoma kidogo, wasikule GMO na Wajaluo.
Na Wajaluo kidogo. Na Wajaluo kidogo.
Lakini kuanzia Uasin Gishu kuingia huku ndani, hawa Wakalenjin hawa, Ruto wape GMO wakule pia wakufe, maana wametusumbua hii nchi sana.
Wakule. Wakule. Pea hao.
Eti hawa wanajijua sana, ati Ruto ati mtu wa bottom. Kumbe Ruto alikuwa tu na slogan. Ruto alikuwa deputy president, alikuwa atolewe deputy ili akuwe up, akuwe president, alafu sisi tuendelee kupambana na maisha. Sasa hiyo acha niwaulize, vile mlikuwa mnasema kazi ni kazi, si amefungua mjengo?
Hakuna mijengo.
Mimi naomba hapana, iko wewe, sutulie kwanza.
Mjengo hakuna.
Iko industrialization
Tulia. Ni nini wewe? Sutulie nikwambie mjengo iko.
Achia.
Mjengo, mimi nataka kuambia Wakikuyu ndio mimi nimelenga.
Malizia hapo.
Sasa mjengo iko. Na majamaa wanasemanga kazi ni ka. Sasa ndio maana William amesema hakuna kazi kwa vijana.
kwa vijana.
Kwa vijana.
Kazi kwa vijana hakuna. Sisi tumepiga nini? Kwa hivyo mimi naomba hawa Kikuyu, kuna mijengo imefunguliwa, waende wainue mawe, wainue mjengo. Hata kama uko na degree hatukupei kazi. Kazi ni mjengo, twenda mjengo. Sisi walio tulipigia baba kazi tunaleta. Sawa sawa, asante.
Asante sana. Mnajua Nuru Okanga ni bishop, atatumalizia.